Hello viewers, mambo vipi, mpo poa? Habari za maandalizi ya Christmas. Hey jamani, leo nataka niwaambie namna gani unaweza kutunza uso wako. Tunza sana ngozi yako hiyo. Unapotumia makeup lazima uwe makini na ngozi yako. Unajua, usitumie vipodozi au lotion kali ambazo zina chemicals za kuchubua ngozi. Lakini life is choice, eh? Life is just a choice. Unachagua unachotaka. Lakini wale wenzangu na mimi wale, usitumie lotion zile kali ambao hutaki kabisa kuchubuka, hutaki hata kubadilisha ngozi yako, muonekano wako. Tumia tu lotion za kawaida. Sasa hapa nataka nikuonyeshe namna mimi ninavyotumia lotion kwenye ngozi yangu ya sura, lakini hata ya mwilini. Mimi natumia lotion moja tu. Nitakupa mtiririko kidogo huko nilikotoka nilikuwa natumia lotion gani. Nikiwa O level, nilianza kutumia lotion nikiwa O level, form 1, form 2 mpaka form 4. Nikiwa O level nilikuwa napenda sana lotion fulani hivi ilikuwa inaitwa Sweetheart. Lotion ilikuwa inanukia vizuri mno. Ilikuwa inaitwa Sweetheart. Sijui kama siku hizi dukani zipo. Nilikuwa natumia Sweetheart, lakini nikikosa Sweetheart nilikuwa natumia lotion fulani ilikuwa inaitwa Girlfriend. Lakini Sweetheart ilikuwa nzuri sana kuliko Girlfriend. Let us talk. Nataka leo tuongee tu kimama, kina mama tuongee, yani tuongee tubadilishane mawazo tu kuhusiana na miili yetu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa O level form 1 mpaka 4 nilikuwa natumia Sweetheart, nikikosa Sweetheart natumia Girlfriend. Nikikosa Girlfriend natumia Nivea. Wakati ule Nivea zilikuwa ziko nyingi, lakini zilikuwa kwa bei ya kawaida. Sasa hivi Nivea iko very high price. Nivea sasa hivi bei kubwa sana. Lakini kule nyuma enzi zetu sisi Nivea ilikuwa ni bei ya kawaida. Na ndio pesa ilikuwa bado iko chini, lakini nayo ilikuwa na price yake. Sio sawa na sasa hivi. Sasa hivi Nivea bila 12,000 kwenda juu hujapata Nivea bado. Kwa hiyo nilikuwa natumia Sweetheart, nilikuwa natumia Girlfriend, na wakati fulani nilikuwa naona kama Girlfriend harufu yake kidogo ilikuwa hainifurahishi sana, nilikuwa natumia lotion fulani ilikuwa inaitwa Blue Lady. Kama unaikumbuka lotion ilikuwa inaitwa Blue Lady. Kama uliwahi kutumia Blue Lady, comment hapo chini. Kama uliwahi kutumia Sweetheart, comment hapo chini. Niambie chochote ambacho wewe ulikuwa una feel wakati unatumia hizo lotion. Lakini mimi nilitumia Girlfriend, nilitumia Sweetheart, baadaye nikahamia kwenye Blue Lady. Blue Lady ilikuwa ni nzuri sana na ina harufu nzuri sana. Blue Lady iko in pairs, iko lotion, iko cream, lakini ipo na perfume yake na spray pia. Kwa hiyo ukipata bahati ukanunua ile package nzima ya Blue Lady, unapata lotion, unapata spray, unapata na cream yake. Kwa hiyo hizo ndio nilikuwa na hapo nilipofika form 4 huko ndo nikahamia kwenye Blue Lady, eh? Kwa sababu nilikuwa tayari a big lady. In school I was a big lady. Kwa hiyo nikapanda chart. Nilivyotoka hapo, nilivyoingia A level 5 na 6. Nilivyoingia 5 na 6 nilikuwa natumia Blue Lady, lakini baadaye nikahamia kwenye Cocoa Butter. Cocoa Butter nimeitumia mpaka naingia diploma. Nimemaliza diploma natumia Cocoa Butter. Nimemaliza diploma naingia University of Makumira Arusha natumia Cocoa. Till today natumia Cocoa Butter, lakini leo natumia Cocoa Butter Clear kwa sababu Cocoa Butter pure sasa hivi haipatikani sana. Kwa hiyo nikatafuta ile inayouiana, inayofanana nayo, ambayo ni ndugu yake, ukoo wao, ndo nikachukua Cocoa Clear. Ndo natumia Cocoa Butter Clear. Like this one niliwahi kuonyesha hapa. Hii hapa ndo naitumia hii, lakini mara nyingi natumia kwenye makopo. Kopo lile kubwa nachukuaga. Naona Kama hili, lakini hili ndogo. Sasa hii ya mtoto. Na nimwambia wewe unapenda kubadilika kuwa mweupe, asema hapana. Na ndio basi utatumia hii. Kwa hiyo yeye anatumia hii na amejitahidi mpaka ameimaliza bwana. Ilijai mpaka ameimaliza. Kwa hiyo shuleni anaenda anatumia hii. Yeye ni black kama mimi. Kwa hiyo na mimi natumia hii. So nikipata lile kopo kubwa nanunua lile kopo kubwa. So leo nimetoka kuoga tayari, nataka nitumie hii na wewe uone. Sijachanganya chochote. Yaani pure yenyewe kama ilivyo. Sijachanganya chochote. What I'm going to do now is like this. Hivi uso wangu tayari upo mkavu.
Hii ina mafuta fulani hivi, lakini ina vitamini kwa ngozi. Ina vitamini kwa ngozi. Hata ukiangalia ngozi yangu ya mkono utaona kwamba iko fulani hivi, ni kwa sababu hii lotion ndo natumia. Hapo nimeshatoka kuoga, nimesafisha uso wangu vizuri na kitambaa cha sabuni. Kimsingi nitakuwa nitoe nisivae kwanza hereni, lakini nimeamua tu kuvaa hereni ili nikupe wewe somo. So na kwenye masikio pia naipaka masikio yangu ili yawe laini, yawe mazuri ya kupendeza. Napaka na shingoni kwa sababu hii lotion ni ya mwili, ni body lotion. Body lotion. Kwa hiyo unaweza ukapaka sehemu zote za mwili wako. Na mimi napaka hii tu, sipaki mafuta mengine zaidi ya hii. Naipaka hivi, unaona napitisha mkono mara nyingi, nataka yote ipotelee kwenye ngozi, ngozi ipate chakula. Kwa hiyo naipaka mpaka ule upovu upovu ule upovu ule upotee. Sijisugui, napaka tu. Na hata ukinichunguza vizuri utaona ngozi yangu haina sehemu ina alama za kujichubua. Mimi toka nikiwa mdogo mpaka naingia kwenye ubinti nilikuwa yani against kabisa na mambo ya kujichubua, kujibadilisha rangi. Nilikuwa sipendi sana. Mimi I'm very proud with my skin. Yaani najivunia rangi yangu. Huwa sipendi sana mambo ya kujichubua chubua, kujibadilisha rangi. Haya mambo yana mwisho wake. Sasa hivi una pesa, unajichubua, unatumia makrimu ya gharama na nini, yatakubadilisha vizuri. Siku ukiishiwa, najua watu mnawaona wanavyobadilika. Ngozi ile Mungu alikupa ya asili ile inapotea yote. Sasa what is the problem now? Shida yako nini wewe mpaka uhangaike hivyo? Kwa hiyo nikishapaka hivi tayari lotion ishapotelea kabisa usoni, natulia kidogo, nakuwa na kitambaa kangu pembeni. Nakuwa na kitambaa kangu pembeni kwa sababu nipe hicho kitambaa hicho. Nakuwa na kitambaa changu kama hiki kisafi ambacho ndo nakitumia wakati wote. Nakuwa na kitambaa kama hiki pembeni kwa ajili ya kutoa lotion kwenye nyusi. Natoa tena kwenye nyusi. Nyusi si material ya nywele. Kwa hiyo lazima utoe hiyo lotion kwenye nyusi kwa sababu utakapokuja kupaka lotion nani poda itashika na humu pembeni humu kwa sababu kuna nywele humu, namo napitisha kitambaa ili kwamba nitakapokuja kupaka hiyo poda isiweze kuathirika. Kwa kawaida, kwa sababu hii ina moisture vitamin. Hii lotion ina moisture vitamin. Unapopaka utaona inaanza kusweat kwenye uso wako. Kwa hiyo lazima uwe na kakitambaa kama haka hivi kwa ajili ya kufanya hivi. Unatoa ili jasho ambalo linatokea kwa sababu ya yani ngozi inakula chakula. Kwa hiyo unatoa toa hii jasho hivi ili uweze kupaka poda. Nipe poda. My poda. Go this one. Me drop hapa. Ah, you. You want to drop my everything here? Kasexy, unaona kasexy haka? Umeona kasexy hapa? Yeah, haka kasexy. Haka nimechanganya na baby powder. Toto powder ile kopo lake la blue na nyeupe kidogo. Nimechanganya na hii sexy kwa sababu mimi sio mweupe. Mimi ni mweusi. Kwa hiyo nimebalance tu ile ambayo najua hii itanifaa. Then ndo napitisha hapa kwenye kauso. Na rub taratibu. Na rub taratibu. Wewe utaona naanza kubadilika tu hapa usoni. Kokoa na cocoa butter na sex ambayo nimeichanganya na nini? Nimeichanganya na baby powder. Poda ya kawaida sana inauzwa shilingi 1000. Hii yenyewe inauzwa shilingi 2000. Hii hapa inauzwa shilingi 2000. Ile baby powder inauzwa shilingi 1000 mpaka 1500. Very simple, cheap. Like me.
Sina gharama. Hatuwezi kugombana ndani na Mr. Kisa sina hela ya vipodozi sijui ya nini. No, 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 hell no. 1000 tu inanifanya mtoko. Hii hapa nimenunua shilingi 3800, kama 4000 hivi. Hii hapa. Hii hapa 2500. Very simple. Yaani vipodozi vyangu mimi ambavyo naweza kukaa navyo miezi miwili au mitatu ni shilingi 10,000 tu. Nimemaliza. Kwenye nywele huko ndo kunakuwa na gharama kwa sababu mahitaji yake yote yako juu. Na ndio maana huwa sisuki nywele mara kwa mara. Sio kama nakimbia gharama. Yaani naonaga kwa nini sasa hii pesa 30,000 niende nayo saluni. Kama hapa karibu 45,000 hapa. Hii 45,000 isingenunua nguo ya Christmas. You see? Sasa kwa sababu nilikuwa tuna occasion maalum ilibidi nifanye hivyo. So baada ya hapa unaona kabisa niko vizuri. Nikija hapa kwako utaona. Sasa ukiangalia hii video mwanzo wakati inaanza, ukiangalia na hapa mwishoni utagundua tofauti. Utagundua tofauti. Ile lotion hii hapa bado inafanya kazi kwenye ngozi, naisikia yani inafanya kazi kwenye ngozi. Humu kwenye ngozi kuna vitobo vidogo vidogo tunaita pores. Pores hizi ndo zinazootesha vinyweleo. Kwa hiyo pores hizi zinahitaji ziwe zinasafishwa. Ndio maana unapoenda bafuni kuoga au unapoenda kusafisha uso wako, utakuwa na kitambaa kidogo kama hiki. Unaweka kasabuni kako kidogo, unausugua taratibu. Unausugua taratibu, usisugue sana. Taratibu, gently. Taratibu unauosha taratibu na sabuni yako. Unasafisha. Alafu puani hapa unakuja unabinya hapa puani. Ukibinya hivi pua yako hivi vizuri hivi, utaona inatoa mafuta. Ukibinya pua yako vizuri unaona inatoa mafuta. Ndio namna tunavyosafisha pua, tunavyosafisha uso. Unasugua vizuri gently, pole pole hivi. Taratibu, taratibu. Ukitoka hapo, mambo yako yako safi kabisa. Ukija kwenye lotion yako, mwenyewe una feel, yani mwenyewe unaifeel inafanya kazi ndani ya mwili wako. Unaifeel hata kwenye ngozi za mikono, kwa sababu unapokuwa mimi ninapooga, mimi naongea na wakina mama hapa, lakini hata na wakina baba, kwa sababu kusafisha uso sio mwanamke tu. Kwa hiyo hata ukioga, mimi nasugua mwili wangu na watu wanatumia madodoki. Mimi situmii dodoki, mimi natumia kitambaa cha kuogea. Nasugua mwili wangu vizuri, kila mahali ya mwili wangu nasugua vizuri. Kwa hiyo hata sasa hivi nimepaka hivi lotion, hata mikono inatoa jasho hivi. Pores ziko wazi, hazijaziba na uchafu. Hizi tobotobo za kwenye ngozi ambazo zinaotesha vinyweleo, zikiziba na uchafu huwezi kuona jasho. Mkono wako inakuwa inakakataa, inakuwa likakatau. Wangono wanasema likakatau, inakuwa kavu kavu hivi. Lakini kwangu ukija kugusa hapa ni laini, lakini pia unaona na sweat. Kwa sababu nimepaka mafuta na mafuta yale yanapokelewa na ile pores ya mwili. Sawa ndugu zangu, hiyo ndo natumia. Sasa baada ya hapa sasa ni kutulia. Nikitulia hivi ndo naona una sweat nini nini. Kwa hiyo unachukua kitambaa chako unafanya tu hivi. Tayari kwa mtoko. Tayari kwa mtoko. Sasa unapotoka lazima uwe na kitambaa jamani mkononi. Mwanamke unatoka hivi bila kitambaa, unakuwa na kitambaa kutoka kajasho unafanya hivi tu hivi tu. Makeup yako haitoki mpaka jioni, mpaka unaenda kulala unaosha tena uso wako, unapaka mafuta ya maji. Kama mimi napaka parachute hii hapa usiku napotaka kulala, nasafisha uso wangu napaka parachute hii hapa, au nikikosa parachute basi napaka hii hapa halisi. Simple tu. Parachute hapa shilingi 10,000 kwa sababu ni kopo kubwa, lakini hapo mpaka 2500, na hii halisi shilingi 2000. Kwa hiyo kwa sababu niliona hii nikae nayo muda mrefu na nijua nakuja nyumbani wengine wataipenda, nitawaachia. Kwa hiyo tayari kuna watu nitawaachia hii, mimi nitaenda kununua tena nyingine. Kwa hiyo unaona haya ndo mafuta natumia usiku napotaka kulala. Kwa hiyo ngozi yangu wakati wote iko soft. Ngozi yangu wakati wote ukuti chunusi, ukuti chunusi. Ndio mtu anauliza wewe una miaka mingapi? Haiwezekani, sio rahisi, sio nini. Mwanangu naye anaenda kujiangalia kwenye kioo hapo, anaangalia uso wake. Anasikiza mimi ninachoongea naye anaangalia uso wake. Njoo asalimie. Anaangalia uso wake, hata hajaosha uso, anaangalia uso wake. Sasa sijui anaangalia nini. Hebu asalimie, ambie tuko Songea.
Hai, tuko Songea kwa bibi.
Naye anaenda kujiangalia kwenye dressing table pale, anajiangalia, anajichunguza. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Nataka nikwambie hivyo wale wanaoniulizaga, jamani wewe uso unapaka nini? Uso unaeka nini? Uso hapa ndo nimemaliza, yani vipodozi vyangu vya bei kabisa. Ndo hapo nimemaliza 10,000.
Nikitoka hapa na ka spray kangu ka Intention yaka hapa au Secret. Hii hapa Secret. Natumia Intention, natumia Secret. Love Intention au Secret. Au nikipata perfume yake. Sasa perfume zake kupatikana huwa ni ngumu sana mpaka Dar es Salaam, Morogoro. Mara nyingi nanunuaga Mlimani City. Nikienda Mlimani City Dar es Salaam nanunua boxi 3 4 naweka ndani. Kwa hiyo natumia hii na baba naye nanunulia za wanaume zile main perfume. Kuna 1 billion inaitwa perfume moja matata sana. Inauzwa 38,000. Sasa hizi mpaka shilingi 40,000 imefika. Kwa hiyo ile pale ndo nanunuliaga mimi sana namwekea. Na mimi nanunua zangu hizi Love Intention naweka hapa. Nikipata Blue Lady naweka hapo. Naweka humo ndani. Kwa hiyo natumia, utakuta mwaka mzima nina perfume za kutosha humo ndani. Lakini situmiagi sana kwa sababu nina allergy na harufu kali. Kwa hiyo natumiaga mara chache sana. Na perfume yangu mimi siweki kwa pani. Naikaga huku chini, napiga kwenye nguo huku chini, kwenye miguu huku, kwenye kiuno huku, ndo napiga perfume yangu kwa sababu ya kuepusha ile harufu isiniathiri sana kwenye kifua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. My dear, upo. Unanionaje? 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 Naonekanaje? Nimependeza? Niko mrembo? I fine. I too fine. I too fine. I'm very beautiful. I'm very beautiful. See me. Have you seen me? Umeniona? Umenionaje? Umenionaje? Unanionaje? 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 So ukitumia vitu kama hivyo, mambo yako yanakuwa super kabisa. So ukitaka perfume, kanunue Love Intention, kanunue Blue Lady, kanunue Secret, kanunue Royal Millet. Kuna Royal Millet nayo ni nzuri sana. Kanunue hiyo. Lakini mafuta ya maji nunua hii hapa. Nunua Parachute. Mafuta ya nazi haya. Nunua hii hapa, nayo ni nzuri sana. Sasa haya mimi napakaga tu jioni kwa sababu asubuhi huwezi kupaka yana, unataka kupaka poda. Naelewa eh? Baada ya hapa ndo namalizia na papo yangu hii hapa. Papo yangu nayo naiweka kwa mbali, siweki kama nani, kama ebitoke. Mimi siweki kama ebitoke. Unaona imegoma. Imegoma kutoka. Let me see another one. I have pairs. Hey. Natembea na nani? Unaona hii hapa. Hii ni papo. Kwa hiyo from there naanza kupaka hii. Gently. Hii ni ya mafuta, sio kavu, ni ya mafuta. Kuna zile kavu. So nikitoka na hii, mambo mswana. Si unaona nilivyobadilika? Si unaona nilivyobadilika? Si unaona? Baada ya hapo nachukua ka spray kako kidogo like this. Mimi nakwambia napiga perfume huku chini, kiunoni huku hivyo. Nikitoka zangu hapo, na sababu tayari na nywele za bandia kichwani, olive oil hii hapa spray, sinaiona eh? Chukua hii, nang'alisha nywele, basi nywele inang'aa. Mambo yameishia hapo. Sawa, toka huko nje sasa. Hey, everyone is looking at you. Kwa poa, unakuwa poa. Unaona nywele yangu inang'aa, imeongeza mng'ao hivyo yani. Basi nikitoka hapa kazini, nikienda kazini pale watu wanaona jamaa ana hela huyu, mwanamama anaringa huyu, ana mihela huyu, sio anatoa wapi? Kumbe hamna kitu, very cheap. Wanasema nini unaficha umaridadi nini, umaskini sijui uficha umaridadi sijui nini nini sijui. Unaona, sio kama hata kama umechalala, sio kila mtu ajue umechalala.
Hapana, unajipangusa pangusa kidogo na wewe. Biblia inasema hata kama unapofunga usiache kujipodoa au kukaa vizuri eti kwa sababu umefunga kwa Kwaresma, eti kwa sababu si umefunga maombi. Unatakiwa uwe vizuri, sio kila mtu ajue kwamba umefunga. Unatoa sadaka mkono huu, sio lazima na wewe ujue umetoa shilingi ngapi, my friend. So you have to be smart. You have to be smart. Kwa hiyo siku nyingine unaona nakuja hapa rafu, nakuwa nimeamua kuja hivyo. Nakuwa nimeamua kuja hivyo, sio nimechalala, hakuna. Upo. Sasa niko vizuri sasa. Najisikia fresh. Niamka asubuhi nikamwambia natamani kuoga, natamani kujisafisha safisha hivi. Nikapata maji, nikajisafisha vizuri na sasa niko hapa. Umeona? Simple. Sio mpaka uende saluni wakusugue, wakugeuze, wakugeuze, wakugeuze mpaka ngozi. You need a word. You need a word, people who are going to saloon. You need a word. You need an award. Mimi siwezi. Huku, huku, huku. Mimi siwezi. Pake yangu najifungia, naifanyia changu sana, nimependeza. Bado sijatupia na kanani kangu. Ngoja nitupie na kanani kangu. Simple tu. Hivi. Tayari. Mtoko umekamilika. Mtoko umekamilika. Nawapenda sana jamani, nawatakia sikukuu njema, Krismasi njema, mwaka mpya mwema, lakini nawatakia kila kitu kifanikiwe. Mwaka mgumu, mwanzo wa mwaka unakuwa mgumu kwa sababu tunakuwa na mambo mengi, kuna pango, watu wanaishi nyumba za kupanga, kuna mabili, kuna ada, kuna mambo mengi, lakini jitie moyo, jitie nguvu, uta overcome. Uta overcome yote hayo, uta overcome. Don't worry about rent, about school fees, about what. Don't worry, you will overcome. God that protect you at back there, he's the one who will protect you now, and he will make you succeed. You understand? Don't worry. Don't worry. Our God is there. Our God is able. You understand? Don't worry. We will overcome. We shall overcome. I love you all. Ciao.